Ndugu washiriki wa kongamano, ninaomba kusisitiza kwamba majukumu yetu kama wanahabari ni kupasha habari, kuelimisha, kushauri na hata kuburudisha jamii kwa weledi na ubora wa hali ya juu. Kipaumbele chetu ni lazima kiwe ni kumfikia mwananchi kwa kumpatia habari sahihi na kwa wakati, na pia kumpatia nafasi toshelevu ya kutoa maoni yake na kusikika. Hili eneo la kusikika la muhimu sana. Pamoja na kuwapasha habari, lakini tunapaswa kuwa sauti ya wao, na tukiwa sauti ya wao tutakuwa na nafasi maalum katika jamii. Kama nilivyoainisha kwenye hotuba ya bajeti ya wizara yetu, tukitekeleza majukumu haya tutaiwezesha Tanzania kuimarika, kushiriki uchumi wa kidigitali katika kufikia mapinduzi ya nne ya viwanda, yani Fourth Industrial Revolution, yanayowezeshwa na kuendeshwa na TEHAMA, na pia kuwa na jamii inayopata taarifa sahihi. Kongamano hili limefanyika wakati mwafaka ambapo katika kutambua umuhimu wa tasnia ya habari katika maendeleo ya nchi, serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan inafanya juhudi kubwa za kufungua fursa mbalimbali kwa ajili ya kuboresha zaidi tasnia hii katika kuhakikisha unakuwepo uhuru zaidi wa habari na kutoa maoni. Mtakumbuka serikali imefungulia vyombo vya habari vilivyokuwa vimefungiwa. Imefungua milango kwa ajili ya mijadala na mjadala hasa wa wadau kuhusu maboresho ya sheria za huduma za habari ya vyombo vya habari ya mwaka 2016 na pia kuweka mazingira bora ya utendaji kazi wa vyombo vya habari ulio kwa ajili ya huduma kwa wananchi na maendeleo ya taifa letu. Ndugu zangu, wakati tupo hapa leo kutafakari tasnia ya habari na kazi nzuri iliyofanywa na inayofanywa na Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, sekta ya habari inakabiliwa na changamoto kadhaa. Bado hatujafanikiwa sana kuifanya tasnia ya habari ionekane ni taaluma yenye hadhi na heshima kama zilivyo taaluma zingine nchini. Bado kuna kigugumizi hivi. Bado kwa mfano tuko kwenye hali ambayo kosa la mwandishi mmoja linaweza kuwa likahesabiwa ni kosa la chombo kizima cha habari, wakati taaluma zingine zimevuka huko. Huwa natoa mifano, daktari akikosea hatufungi hospitali, tunashughulika na daktari. Sisi huku bado kwenye habari kuna shida. Na ziko taaluma zingine nyingi ambazo tunaweza tukazitolea mfano. Lakini tunakutana hapa leo wakati bado ujira na masilahi ya wanahabari nchini ni ya chini na ya kusikitisha sana. Bado hali yake mbaya. Mama unajitahidi, tunawatengeneza hapa, lakini mtaani huko maslahi yao bado ni mabaya sana. Tuko katika mazingira ambayo kukuta waandishi wa habari hawana mikataba ya ajira, hawalipwi stahiki zao kwa miezi kadhaa kama sio miaka, na wakilipwa wanalipwa kidogo sana na kwa mafungu mafungu, ni jambo la kawaida sana. Hii ndiyo hali tulionayo. Tunakutana hapa leo wakati mtaani kukiwa na mjadala mkubwa na kiu kubwa ya jamii kwa kuendelea kupungua kwa kasi kubwa kwa habari za kiuchunguzi. Na bahati mbaya kila mdau anamnyoshea kidole mwenzie juu ya sababu hasa za kukosekana kwa habari hizo za kiuchunguzi. Mtaani watanyoshea mkono vidole serikali, serikali watanyoshea huku. Kwa hiyo bado tunavutana hivi. Hizi habari zinapotelea wapi? Tunakutana hapa leo mtaani kukiwa na kiu kubwa ya kuona tasnia ya habari inatimiza majukumu yake zaidi ya hichi kinachofanyika. Jamii ikiwa na kiu ya kuona tasnia ya habari pamoja na majukumu yake inatoka waziwazi hadharani kuilinda jamii kutokana na tamaduni mbaya zinazovamia jamii yetu na kutishia uhai wa jamii yetu. Baada ya nasaha hizi sasa nina heshima kutamka kwamba kongamano la wahitimu wa taaluma ya habari wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma kama sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nimelifungua rasmi na watakia kila laheri. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mabibi na mabwana, jukumu langu leo ni kufanya mambo matatu. Mosi, kuwakaribisha Ninyi wote Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hususan hapa Shule Kuu ya Habari na Mawasiliano ya Umma, kwenye kongamano la Shule Kuu ya Waandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma na Tasnia ya Habari. Lakini pia niwakumbushe kuwa tarehe 23 ni siku ya sensa, tujiandae kuhesabiwa. Lakini nne, na pia niwakumbushe kuwa tuendelee kuchukua tahadhari dhidi ya COVID-19, ugonjwa ambao umekuwa ni tishio hapa duniani.
Taasisi hii imekuwa mfano wa umahiri katika taaluma ya habari katika nadharia na vitendo, ambapo SJMC ni kati ya vyuo vichache sana barani Afrika vyenye vyombo vya habari kwa ajili ya mazoezi ya wanafunzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, umefanikiwa kupita na kuona jinsi wanafunzi wanavyojitoa katika kujifunza, lakini pia kutoa habari. Na ndio maana tunasema wanafunzi wetu wakitoka hapa, ajira kwao mara nyingi sio tatizo, wanapata kwa sababu wameiva. Kwa hiyo kama tulivyosema, tuna Radio Mlimani, tuna TV Mlimani na tuna gazeti linaitwa The Hill Observer. Tunaomba mkipata nafasi muweze kutembelea hayo maeneo ili muweze kujionea wanafunzi wanavyojitoa na kuhakikisha wapo wanafanya kazi. Na tuko TV iko online na tunatarajia muda si mrefu tusiwe tu online bali tufanikiwe tuwe kwenye ving'amuzi na sisi tuweze kuonekana kama TV station nyingine zinazoonekana. Shule yetu kuu imebarikiwa sana, ina walimu, wataalamu, ina wanafunzi wenye ari. Kwa hiyo ukiunganisha walimu wenye uzoefu na ujuzi na ukawa na wanafunzi wenye ari, una uhakika kabisa kuwa Radio Mlimani na TV Mlimani zitakuwa ni competitor at one point na hizo TV zingine zilizopo hapa. Lakini yote ni katika heri, ni kuhakikisha tunawatumikia Watanzania, tunawapa habari iliyo sahihi.